Hapa ni zaidi ya kupiga moyo konde, lakini bora uhai. Anashikilia kamba kwa makini na kukwea ukuta wa daraja la juu kwa magari katika barabara kuu ya Thika, maeneo ya mzunguko wa Roysambu. Anapofika maskani, tuseme orofani, anajipenyeza kwenye nafasi finyu za daraja hili ili kufika kwenye tundu lililoachwa wazi wakati wa ujenzi wa daraja la barabara hii kuu ya Thika. Mle ndani, japo ilikuwa vigumu kwetu sisi kufika, kunaishi watu 20, wake kwa waume. Maisha kule juu kwao ni ya kawaida, wanapoamka hunawa uso na pia kubarizi kwenye roshani, ukipenda balkoni. Maisha haya hata hivyo ni hatari, lakini kwao kinachowatia kiwewe tu ni kuondolewa eneo hilo ambalo wamelitambua kama nyumbani na salama zaidi kuliko kulala mitaroni au kando kando mwa barabara.
Nimekaa hapa miaka 2. Naweza taka mtu mwenye anaweza nisaidia anitafutie kazi. Maisha ya base yenyewe hatuwezi taka hii 2020 tupate base. Juu kila mtu anataka kuwa na familia.
Tulikuja tukiwa mdogo huku, tulikuwa tu kama 20 hivyo, lakini naweza penda kutoka hapa ni change maisha yangu.
Wanapolala kwenye tundu hili la daraja, mita moja tu juu yao ni barabara yenye wingi wa magari yanayopita kwa kasi. Hapa kuwe msimu wa mvua au jua kali, kwao ni nyumbani na kutulivu. Wanasema wanahitaji maisha yao ili kuwawezesha kuishi maisha bora, kwani kwa sasa kwao ni bora uhai. Dennis Matara, K24, saa 1.